Sababu alishayaona akayalinda, atayafanya aje yatimizwe na watoto wako, kwa sababu ulikuwa mwaminifu ukayatengeneza. Amen. Amen. Angalia, Mungu alishamwahidi Ibrahimu, akamwambia ni kweli wewe ni mtakatifu sana kwangu, na ni kweli kwamba ni mwaminifu sana kwangu, lakini watoto wako iko siku wataenda utumwani miaka 100. Wakawa wanafanya discussion pale na Mungu, lakini Mungu alishaahidi, akamwahidi, lakini nitawatoa. Angalia, mpaka Ibrahimu anakufa hakijawahi kuonekana. Kuna wakati una malengo yako unaona unamwombaga Mungu yanaharibikaga kila siku. Usizani kwamba yamekufa. Yeah. It's a matter of time. It's a matter of time. Ungekuwa mwenzako mwambie time will tell.
Time will tell the truth.
Mwambie tena time will tell.
Time will tell it.
Hapo nikutie moyo kitu kimoja. Maadui zako wasiokupenda wakiona wamekukwaza ukalia, kawaambie kwamba sio kwamba wewe ni mdhaifu. Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Crying was a sign of life since birth. Kwa hiyo kulia sio udhaifu. Ilikuwa ni ishara ya kwamba mtoto anaishi kuanzia alikuwa anazaliwa. Kama madaktari, mtoto akizaliwa akiwa alii, wanafanya kufanya mtoto alie. Sasa leo ukilia kwa nini unajiona kwamba ni dhaifu? Na nikwambie kitu kimoja. Huu mwaka, huu ni mwaka wa kushangaza. Mwambie wenzako ni mwaka wa kushangaza. Yaani hata ukiumizwa, umia, songa mbele. Hata ambulance inapiga king'ora ukiwa unatembea. Sasa unabaki yani, ameniumiza, yani wale wapendwa, yani hawana kasweta, nimepata shida fulani hajaja kunitembelea. Bro, what you are doing? Usitaki sana mwaka kupumzika, utaenda kupumzika mbinguni. Unapumzikaje umefika? Alafu Wakristo tunasumbuliwa na kitu kimoja. Ni wazuri sana kupanga mipango, ni wazuri sana kuquit. Nikaja siku moja kujifunza kwamba if you want to quit, ask yourself why you started. Changamoto yetu hatuna kinachotufanya tuanze. Angalia malengo yako mengi ambayo kupanga. Mwambie Mungu, nataka nifanye moja, mbili, tatu, nitengeneze biashara, nifanye nini hivi, nataka nitumikie hivi. Siku kipigwa hivi vizuri. Oh Baba, nimefika mwisho. Siwezi. Naomba nianze tena. Lakini unasahau ni nini kilikufanya uanze. Sababu kukuwa na strategic plans ambazo zilikuwa defined zinakuzuia hata kukupa courage ya kwenda mbele. Leo ukiambiwa tembea mpaka Joshua, ukiambiwa tembea mpaka Bagamoyo, ukifika Bagamoyo utakutana na vitu vyako vizuri. Labda wakati ukiambiwa tu wewe tembea mpaka Bagamoyo utakutana na vitu vyako, safari inaweza isiwe nzuri sana, utakata tamaa sana, utaamua. Lakini ukiambiwa kabisa ukifika pale Bagamoyo utakutana na moja, mbili, tatu, bro, utachoka. Utachoka. Jiangalia hata wewe. Kuna siku uliwahi kukosa nauli, lakini ulipojua na wewe kipindi cha leo ulitembea kwa mguu na ukafika. Lakini siku ulipokuwa unataka kwenda kwa rafiki yako una nauli, umwambia siwezi leo. Define yourself. Mungu mwenyewe Almighty. Yaani Mungu mwenyewe is so defined, amedefine kabisa. Ndio maana kila akiingia mwaka anawapa watumishi wake neno kuu au strategy kubwa ya mwaka. Hakosei. Anafanya hivyo ili nini? Ili ikifika mwisho wa mwaka usipoona kile alichokitoa usije ukamlaumu. Ukufuata protocol. God is God of protocol. Amen. Amen. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 hadi wa 19. Inasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Pointi ya kwanza, mambo mengi yanayotufunga ni yale yaliyopita. Don't be imprisoned with the past. Usije ukafungwa na uliyofanya nyuma ukakosea. Amen. Amen. Ingekuwa hivyo basi hata na Mungu wetu naye angeshakata tamaa.
Anamuumba Adamu wa kwanza, Adamu anakosea, lakini Mungu still hakuahirisha. Mungu anatufundisha kitu kimoja hapa. Hata kama plan A yako ikiwa imeharibika, haitakiwi kuita. Anamuumba Adamu vizuri, alafu anamtafutia na msaidizi, alafu msaidizi anakuja kwa kero. Mungu anaona kuna mipaka mingine naondoa, lakini plan yangu ifike. Kuna vitu inabidi upunguze kwenye maisha yako ili plan zako zifike. Inabidi uanze kuji-identify yourself. Who are you? Muulize mwenzako, wewe ni nani? Muulize wewe ni nani? Ukija siku moja kujibu hilo swali la wewe ni nani, kuna mambo utafanya, hutafanya kwa sababu wengine wanafanya. Kuna hatua hutapiga kwa sababu wewe sio wa kupiga hizo hatua. Kuna mahali utakanyaga, kuna watu utakaa nao, alafu kuna watu utawatafuta ili waje. Amen. Wakati tuna malengo ya mwaka, wakati tuna malengo ya mwaka.